Toba na rehema, hata pale ambapo Mungu hatujafikia kiwango cha kuabudu katika ukuu wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, asante, tupe maelekezo tena ili tuweze kusema na wewe. Yako mengi ya kusema na wewe Yesu. Tuongoze, tuwezeshe, tutie nguvu katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Yesu makofi mengi. Yesu wetu asifiwe. Wapendwa, tupo kwenye mfungo wa siku 40. Kama haujafunga na kuomba ufunge siku hata kama chache, kama unashindwa kukaa siku 40, hata kama umechelewa, haujachelewa kwa Mungu. Aliyeingia saa 1 na aliyeingia saa 11 walipata dinari moja. Ndio kanuni ya Bwana. Kwa hiyo hata kama ulikuwa hujui, tupo kwenye mfungo wa siku 40. Tulianza tarehe 4. Tunaenda, mimi ninachojua sasa kumaliza, tutamaliza tarehe 15 mwezi wa 3. Ni mfungo tu laini. Ni mfungo laini ukila jioni mpaka kesho jioni. Yaani mfungo laini. Na wengine hapa kama ndio piga makelele hapa mbele na nini, ukikaba unakuja labda maji tu, ila sio vitu vingine. Ni mfungo laini, sio mgumu. Lakini kama umeweka mkataba bila kunywa maji, napo ni ruksa. Lakini natamani umwangalie Bwana Yesu wetu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna maombi ambayo yameandaliwa, nafikiri kesho mchungaji ataanza kutuelekeza vizuri haya maombi, lakini ni vyema uwe nayo, kwa sababu tumetumia gharama. Utatoa tu shilingi 500, sawa? Haya maombi ni 500 tu, itakushinda hata 500. Utatoa 500, utayachukua hapa ili tuweze kutoa maombi mengine kule mbele, kimpendeza Mungu kule mbele, tukiwa tuna msosi wa kutosha. Jioni zamani tulikuwa tunafungua pamoja, kama watu Mungu atawainua watu. Jioni pia haya maombi tunawatumia saa 11 asubuhi, saa 11:30 asubuhi mpaka saa 12:30. Alafu uende ukafanya kazi. Na mchana huu saa 5:30 mpaka saa 7:30, tukiwa tunaweza tukawahi kama hakuna mambo yanayotubana, lakini tunatamani sana saa 7:30 watu wameshatoka wameenda makazini, maana wengi wameacha wengine biashara, wameacha masoko. Kwa hivyo kama tunamaliza kabla saa 5, saa 7:30, basi napo ni njema zaidi, lakini kupitiliza iwe ni bahati mbaya sana. Iwe ni sio bahati mbaya, iwe ni sababu ya muhimu sana, labda Mungu ametukamatia kwenye mawingu. Maana akitukamata yeye hatuwezi kusema tunakupangia muda, sawa? Na Mungu atusaidie katika hilo, hata watumishi ambao tunasimama mbele, angalau tukifika saa 5 dakika na nusu tu tumeshatoka, tunabaki hapa na watu wale wahitaji tu. Sawa vijana? Sasa na hapa natoa somo la kimaelekezo kwa ajili ya kuomba. Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 mstari wa 8 mpaka wa 12. Ukiweza tukafika hata wa 13. Nitatoa tu hapo. Hapa pamegusa vitu vya kimaombi kama vitu vitatu vinne hivi. Zaburi ya 33 mstari wa 8 mpaka wa 13 unasema hivi: Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Amen. Kipengele cha kwanza, natamani sana tuombe kwa ajili ya mji wetu hapa, kwa ajili ya kanisa hili na kwa ajili ya mji wetu wa Iringa. Anasema nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Kumcha Mungu, usikia huyu mtu mchaji, ni roho ya ibada, ni roho ya uchaji. Yaani kila wakati utambue umhofu Mungu. Na mwanangu mmoja anaitwa Tumche. Yaani yeye hata kuzungumza kwake taratibu. Hivi saa zingine chakula ukiweka hapo, kula chakula. Yaani hafanyi vitu. Sasa kule shuleni walimu akawa hamjui. Wakasema mwanafunzi ana kiburi sana huyu. Wengine walimu akainuka kumsaidia, walikuja walimu wageni kule wanakosoma. Wakasema hapana, huyu ndivyo alivyo. Nakwambia mpaka sasa anaitwa head girl. Ni head girl. Sijui ndio jina lake wanapomuita haya majina ya huko ya Kiingereza hayo. Dada mkuu eh? Sasa ila sauti yake ina mamlaka. Yaani kwa hivyo hata walimu wakiona watoto wamekusanya mabinti hao wakubwa, nenda kwa head girl. Akifika pale akisema no ni no. Amini siamini, hata hapo nyumbani akija mpaka wakubwa zake akisema kitu, yaani yeye akisema tu kimoja, nakwambia watu wanamsikiliza. Wakati mwingine sasa hawa wakubwa wakisema na hawa watoto wanataniana, wanaweza kugombana, lakini yeye akisema no, yaani alafu simple tu nini, ana roho fulani kule ndani ya uchaji. Kwa hivyo yeye akisema kitu kina nguvu sana. Ukiwa ni mchaji ni rahisi kujibiwa, kwa sababu moyo wako umeuelekeza, haurundikani na mambo mabaya ndani yako. Moyo wako unamwangalia Bwana peke yake. Yaani amesema dunia yote imhofu Mungu na imche. Kwa hivyo nchi au tuseme huu mji ukiwa na roho ya hofu ya Mungu, ibada hizi zingekuwa zinajaa. Sasa kwa sababu hakuna hofu, hakuna hofu, ndio maana washangaa watu hawaoni umuhimu. Ndio maana saa zingine wanakuja kuimba ni wazinzi, wanamtumikia Mungu lakini wamejichanganya, hamna hofu ya Mungu. Sasa hapa anasema nchi yote na imhofu yeye. Yesu wetu asifiwe. Na nisikie vizuri, au neema ya mvua imeani? Kwa hiyo lazima tuombe hofu ya Mungu ikamate mji, hofu ya Mungu ikamate mji, ili watu wamche Mungu. Lakini pia kinachoua hofu ya Mungu ni nguvu ya sadaka zinazotolewa kwa Mungu mwingine. Sadaka zinazotolewa kwa Mungu mwingine zinapiga roho ya kumcha Mungu ndani. Sasa kama kuna madhabahu zingine ambazo zinatoa sadaka kwa wingi, ndio maana nashangaa mioyo yenu inafifia, mioyo yenu inafifia. Lazima utafute Mungu, yaani lazima uwe na roho ya uchaji afu umtafute Mungu kwa bidii, vinginevyo utakuwa unarudi nyuma sana. Kwa nini? Kwa sababu ya hizo sadaka ambazo zinatolewa. Yaani wewe hutoi, ila kuna watu wanaenda kutoa sadaka Kwa miungu mingine. Sio kafikia utani. Wanachinja alafu wanatoa sadaka. Na mnakula kweli. Sio siri, sadaka zile. Sasa unapokula wanasema aseme mtu abarikiwe. Moyo wako unavutwa. Hautapenda tena kumtumikia Mungu wa upande mwingine, wa upande wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu umevutwa na ile nguvu ya sadaka zingine. Ikiwa miji inatoa sadaka kwa Mungu mwingine, utashangaa hata matajiri wengi wanavutwa kwenye hizo madhabahu, huku wanakuja kuabudu ili tu wazikwe. Yaani kwamba niende nikaonekane, mchungaji anione, wazee wa kanisa anione. Lakini sasa sisi huwa tunaangalia wewe ni tajiri, hapa unatoa nini? Utashangaa hapa unatoa 5,000 hiyo ambayo hata sisi tunaweza kutoa, 10,000 hiyo ambayo hata sisi tunaweza kutoa, lakini wewe ni tajiri. Ujue nguvu ya madhabahu, sadaka zile zimevuta. Kwa hivyo roho ya uchaji haipo tena. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo nataka tu hapo leo tuishie hapo. Tuko mstari mmoja tu. Mstari huo wa 8 huo. Utajua sasa ni sadaka ngapi zimetolewa. Na wewe pia huwa unatoa sadaka gani kwenye madhabahu yako. Kama unatoa hizo sadaka za mazoea hizo, utaona kiroho. Kwa sababu nafikiri huwa wanafika sometime Mungu na shetani, sio sometime huwa wanaongea. Hivyo hujawahi kusikia hilo neno? Huwa wanaongea. Kajifunza kwa aibu moja pale mbili, utaona shetani na Mungu wanaongeaga, na huku Yoshua huku wanaongeaga. Sasa kwa nini sisi upande wetu uchumi unakamatwa? Iko hivi, saa zingine anaenda aambia, nafikiri mchokozi ni shetani. Mungu sifukuza kwa ndio. Sasa angalia watu wako kiuchumi, hata kimatoleo wanakutolea ngapi? Afu kwangu kuna mahela. Wanatambishana. Sisi tumezoea jelo buku. Wale kule wanatoa hela nyingi mpaka wanachinja ng'ombe, watembeze huko, wapeleke huko, wapeleke huko, wanakula. Wengine kwenye matambiko huko, yani wanaenda kwenye makaburi wanachinja na wanalisha watu kweli. Hao mjaona. Wananunua mpaka vyakula, wali, kila kitu. Na wewe mwenyewe kwa sababu ya hauna hela inabidi uende kale, unaenda kula. Alafu ndio umeua maono, hauwezi kuomba tena. Ulikuwa ni mwombaji mzuri, hauwezi kuomba tena. Nakwambia mpendwa, hakuna kitu kinachoua maono kama chakula ambacho ni cha sadaka. Chakula cha sadaka kinapiga roho ya uchaji ndani, kinaua roho ya uchaji ndani. Kwa nini? Kwa sababu ile sadaka inavuta, inavuta. Sasa ni kazi yetu sisi kuomba kwamba Mungu abadilishe kanisa. Ni kuomba roho ya uchaji ikae kwenye mji, roho ya uchaji ikae kwenye mji, roho ya uchaji ikae kwako mwenyewe, roho ya kumcha Mungu ikae kwako, hofu ya Mungu. Yaani usiogope kutenda dhambi kwa sababu unamuona mwinjilisti. Ogopa kutenda dhambi kwa sababu Mungu anakuona. Kuna watu wengi sana wanaogopa kutenda dhambi kwa sababu mchungaji yupo, kwa sababu eti mzee wa kanisa ananiona. Kwanza hata wazee wa kanisa wenyewe na wenyewe ni dhambi. Mbona na wenyewe wako wengine wanatwanga tu rodi, wengine wapo ni walevi. Sasa mhofu Mungu ambaye yeye anakuona. Nchi yote na imuogope Bwana, nchi yote na imche. Anasema nchi ni watu wanaokaa huko ndani. Yesu wetu asifiwe. Yaani ukiwa na hofu ya Mungu utafanya kazi kwa uhuru sana, hautaogopa na utatembea kwa uhuru sana, kwa sababu hauogopi mwanadamu. Fikiria umefanya dhambi, umefanya uharibifu, alafu sasa mnakuja mnakutana mahali, aibu na kukamata, hauna uhuru tena. Sasa ukimhofu Mungu, ukienda Zambia, Mungu yuko ndani. Ukienda sijui Mbeya, Mungu yuko ndani. Umeenda Dar es Salaam, Mungu yuko ndani. Hautapata shida yoyote. Hautapata shida yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko ndani yako.
Usimwogope mwanadamu, au usivae ngozi ya kondoo. Tena afadhali uvae tu ngozi ya mbwa mwitu ili tukujue, tukusaidie, kuliko kuvaa ngozi ya kondoo kumbe ni mbwa mwitu huko ndani. Kwa hiyo tu, yani ujulikane tu kama Twanga Road, Twanga Road, tukujue tu ili tukusaidie. Kama fanya mabaya, fanya basi hadharani ili tukusaidie. Sio unajificha kwa sababu ya watu nao wajua, kwa sababu Mungu anakuona zaidi. Sema tena, Mungu nisaidie. Sema tena, Mungu nisaidie. Sasa tusimame. Tukimaliza hapo tena nitasema kipengele kingine. Nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Tutaenda kuomba toba. Omba toba juu ya sadaka ambazo umezipokea au zimetolewa kwenye mji. Sawa, eh? Omba toba kwa ajili ya sadaka ulizopokea. Kama upo ulitoa sadaka kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, hizo ni madhabahu zingine, tunaelewana. Kama uko hapa, omba toba, ni sehemu yako pia kuomba toba. Tukiomba toba kwa ajili yetu, tuombe toba kwa ajili ya waumini ambao wanatoa sadaka zao kwa Mungu mwingine. Hivyo wamefungwa, hawezi kumcha Mungu, hawana tena hofu ya Mungu kwenye madhabahu hii. Ndio hao hapa mahubiri yanaendelea, yeye anaangalia saa. Yaani baada ya kusikia ujumbe anajifyonza tu, kutoka anaona aibu, saa amebaki hapa sababu ya kuona aibu. Sasa hiyo ujue ndani yako hauna kitu. Omba toba kwa ajili ya sadaka zilizotolewa kwenye mji na ardhi iliyopokea hizo damu. Alafu twende sasa, tutavunja hiyo nguvu ya hizo madhabahu, ya hizo sadaka. Alafu sasa tutapanda roho ya uchaji. Ni ombi refu, tunaweza tukamaliza kwa mngekuwa tuko na nguvu sasa. Mungu atatusaidia. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema dhidi ya sadaka nilizotoa kwenye madhabahu za kigeni ambazo zimekamata moyo wangu. Nisikuche Bwana, nisikuhofu Bwana. Ee Jehova, kumbuka rehema. Ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba toba kwa ajili ya sadaka zilizotolewa kwenye mji ambazo zimekamata mioyo ya watu, wasikupende wewe Mungu, wasikuabudu wewe Mungu. E Bwana samehe, e Bwana rehemu, e Bwana samehe, e Bwana rehemu, e Bwana samehe, e Bwana rehemu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, anza kuomba toba kwa ajili yako, kwa ajili ya sadaka zilizotolewa kwa watu wengine na zimekamata mioyo ya watu wengine. Raba shaka tarabahori riba shaka tarabasa tarabasa.
Zako Mungu uliye hai, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba rehema na toba. Watoto wako tunakuja mbele zako, tunaomba toba, tunaomba rehema Bwana, tunanyenyekea tu mbele zako. Bwana Yesu, tunanyenyekea tu mbele zako, tunaomba toba mchana leo, tunanyenyekea tu mbele zako, tunaomba rehema na toba, tunaomba rehema na toba, tunaomba tutakase kwa damu yako ya agano, ninaomba tuoshe kwa damu yako ya agano. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, yamkini kuna vyakula tumeshiriki Bwana, vikanajisi hali zetu za ndani, zikanajisi hali ya madhabahu ya ndani. Tunasogea kwako kwa toba, tunaomba toba na rehema Bwana, tunaomba toba na rehema, tunaomba tutakase kwa damu yako, tunaomba tuoshe watoto wako.
Kila aina ya vyakula tulivyokula, kila aina ya vyakula tulivyokula, tunasogea kwako Bwana mchana leo. Tunaomba damu yako agano itutakase na kutuosha kabisa. Tunanyenyekea mbele zako. Yamkini moyo wa ibada umepotea, yamkini moyo wa ibada umekufa kwa sababu kuna aina ya vyakula tumekula ambavyo vilitolewa sadaka kwenye madhabahu za mashetani. Tunanyenyekea kwako, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema. Tunanyenyekea mbele zako, tunaomba ile damu yako agano itutakase kabisa, ituoshe kabisa. Tunanyenyekea mbele zako, tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba damu yako agano itutakase kabisa. Tunaomba damu yako agano itufinyange watoto wako, ule moyo wa ibada uliokufa kwa sababu ya vyakula tulivyokula, kwa sababu ya vyakula ambavyo vilitolewa sadaka kwa sanamu. E Bwana, watoto wako tukashiriki kula, vikanajisi hali zetu za ndani, vikanajisi hali zetu za ibada. Tunanyenyekea kwako Bwana, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba tutakase, tunaomba tuoshe Bwana. Tumeshirikishwa vyakula ambavyo vilitolewa kwenye miungu, tumeshirikishwa Bwana, nasi pasipo kuelewa tukala. Tunasogea kwako, tunaomba toba Bwana juu ya vyakula vyote tulivyokula, juu ya vyakula vyote vilivyotolewa sadaka ambavyo Bwana watoto wako tumekula, na yamkini pia tumekula kwa njia ya ndoto, yamkini Bwana tumelishwa kwa njia ya ndoto, hali ya ibada ikafa, hali ya kukucha wewe ikapotea kwenye mioyo yetu. Tunasogea mbele zako, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema juu ya vyakula vyote tulivyokula Bwana kwa njia ya ndoto na kwa njia ya mwili kabisa. Tunaanguka kwako kwa toba, tunaomba damu yako agano itutakase, tunaomba damu yako agano itufinyange kwa upya, tunaomba damu yako agano itutengeneze kwa upya, kutokea kwenye nafsi zetu, kutokea kwenye roho zetu, hata kwenye miili yetu. E Bwana, vile vyakula ambavyo vimetolewa wakati wa sikukuu, watoto wako tukashiriki kula, vikanajisi hali ya ibada. Tunasogea kwako, tunaomba toba Bwana juu ya hivyo vyakula ambavyo vimetolewa sadaka na watoto wako tukashiriki kula. Tunanyenyekea mbele zako, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Mfalme, tunaanguka mbele zako, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Bwana. Yamkini tumejitia najisi kwa njia ya ndoto, tumekula vyakula katika ndoto, tunanyenyekea kwako, tunaomba toba Bwana juu ya vyakula vyote tulivyokula. Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba damu yako agano itakase miili yetu, ioshe miili yetu. Maana neno lako linasema ya kwamba miili yetu ni hekalu lako, miili yetu ni hekalu lako. Yamkini tumekula sadaka zilizotolewa kwenye miungu, yamkini tumekula sadaka. E Bwana, tunanyenyekea, tunaomba toba kwa ajili ya miili yetu. Uitakase miili yetu, uitakase miili yetu, takasa kabisa Bwana vyakula vyovyote ambavyo tumekula kwa njia ya ndoto au tumeshirikishwa na watoto wa mjakazi, tunanyenyekea kwako. Vyakula vyovyote ambavyo Bwana vimetolewa na mwana wa mjakazi, watoto wako tukala, tunasogea kwako, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Mfalme, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba rehema na toba juu ya vyakula vyovyote tulivyokula Bwana vilivyotolewa kwenye madhabahu za mwana wa mjakazi. E Bwana, watoto wako tukala pasipo kuelewa ya kwamba moyo wa ibada unafiswa, tunanyenyekea kwako, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, tunaomba damu yako agano itutakase kabisa, ile damu yako agano itufinyange kwa upya watoto wako. Tunakuja machoni pako, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Mfalme, tunaomba damu yako agano itembee kwenye miili yetu, ipite kwenye miili yetu, vile vyakula vya mwana wa mjakazi vyenye kunajisi hali zetu za ndani, tunasogea mbele zako, tunaomba damu yako agano itembee ndani yetu, tunaomba damu yako agano ipite kwenye miili yetu, itembee kwenye matumbo yetu, ile damu yako agano itembee kwenye matumbo yetu, vyakula vya mwana mjakazi ambavyo tumeshirikishwa. E Bwana, tunaomba damu yako itutengeneze kwa upya. Tunaomba damu yako itembee ndani yetu, tunaomba damu yako ipite ndani yetu, itufinyange kwa upya, itutengeneze kwa upya. Unajisi wote uliotokea kwenye mioyo yetu, umetokea kwenye miili yetu kwa sababu ya vyakula vilivyotolewa. Oe Bwana, yamkini pia tumekula vyakula vya kichawi, yamkini pia tumekula vyakula vya kiganga, Tunasogea kwako, tunaomba toba juu ya vyakula vyovyote ambavyo tumelishwa, tunaanguka kwako, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Mfalme, tunanyenyekea mbele zako, tunaanguka kwako, tunaomba damu yako, tunaomba damu yako, maana imenena kwenye Ibrania kwamba si damu tena ya kondoo wala ya ndama iwezayo kututakasa, ila ni damu yako. Tunaita damu yako Bwana, itembee kwenye matumbo, ipite kwenye matumbo, ipite kwenye matumbo, itakase vyakula vyote vilivyopita kwenye matumbo, na yamkini vingine vimebaki kwenye matumbo. E Bwana, vimetengeneza uzito, vimetengeneza uzito. Tunasogea kwako, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaanguka kwako Bwana. Yamkini ulisema nasi hatukusikia kwamba hatukupaswa kula vyakula vile vyakula. E Bwana, tukakaidi sauti yako. Tunaanguka kwako mchana wa leo, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba tutakase, tunaomba tuoshe Bwana sadaka zozote za vyakula vinavyotolewa kwenye mji huu, vinavyotolewa kwenye mkoa huu. E Bwana, tunakuja kwako, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba damu yako ya agano ipite ndani ya sadaka zote za vyakula vinavyotolewa katikati ya mkoa huu. Bwana, wale wana wa mjakazi ambao wametengeneza utaratibu wa kutoa vyakula ambavyo vinakwenda kunajisi hali za ndani, tunainua sadaka ya damu ya Yesu kwenye vyakula vyote vinavyotolewa, kwenye vyakula vyote vinavyotolewa na wana wa mjakazi, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye vyakula vyao, tunaachilia damu ya Yesu, tunainua sadaka ya damu ya Yesu, tunainua sadaka ya damu ya Yesu. Misaada wanayoitoa na ndani yake wamembilizia moyo wa uchaji kufa, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu katikati ya vyakula vyote, tunapeleka damu ya Yesu. E Bwana mabwana, hata leo bado hiyo mfumo, bado hiyo kanuni inaendelea. E Bwana, tunanyenyekea kwako, tunaomba kwa ajili ya vyakula ambavyo vinatolewa kama msaada. E Bwana, hivi vyakula vinakwenda kuua moyo wa ibada ndani ya watoto wako kutokea kwenye madhabahu. Tunaomba damu yako ya agano ipite juu ya vyakula, damu yako ya agano itembee juu ya vyakula, damu yako ya agano ipite juu ya vyakula vyote vinavyotolewa mahospitali, vinavyotolewa kwenye mitaa, vinavyotolewa mahali popote, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye vyakula vyao. Tunainua sadaka ya damu ya Yesu, tunainua sadaka ya damu ya Yesu. Yeyote wameanuia ndani ya vyakula, hayo yote wameanuia ndani ya vyakula hayatakuwa na matokeo, hayatakuwa vile wamesema. Kwa damu ya Yesu tunaachilia damu ya mwana kondoo kwenye misaada yao, tunaachilia damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu. Yale maneno yamenenwa kwenye vyakula hayatakuwa na matokeo, hayatakuwa na matokeo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila sadaka wanatoa, kwenye kila sadaka wanatoa, kila msaada wanaotoa, kila msaada wanaotoa, tunaachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu. Oh, Bwana Yesu, ile damu yako inene mema, ile damu yako inene mema kwenye vyakula vyote, kwenye vyakula vyote vinavyotolewa msaada, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Vile vyakula vya mwana mjakazi, tunaachilia damu ya Yesu ndani yake, tunaachilia damu ya Yesu ndani yake, tunaachilia damu ya Yesu. E Bwana mabwana, hata majira tunayoendea ni majira ya mfungo, ni majira ya Kwaresma, ni majira pia ya mwana mjakazi kuingia kwenye mfungo. E Bwana, tunatambua ya kwamba wana kawaida ya kutoa chakula, tunaelewa ya kwamba wana kawaida ya kutoa sadaka. Tunaachilia damu ya Yesu katikati ya mwezi huu. Bwana, tunaachilia damu ya Yesu. Hakuna vyakula watatoa vitanajisi watoto wako, hakuna vyakula watatoa vitaharibu ndani za watoto wako. Tunainua sadaka ya damu ya Yesu kwa mwezi huu Bwana, tunainua sadaka ya damu yako, tunainua sadaka ya Yesu kwa mwezi huu Bwana, tunauombea, tunaachilia damu ya Yesu. Hicho chakula chao hakitakuwa na matokeo, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. E Bwana mabwana, uturehemu wote, ututakase Wakristo wote na walioko huko makazini, walioko kwenye masoko, walioko kwenye taasisi, wote walioko ndani ya mkoa wa Iringa, tunaachilia damu ya Yesu katikati ya waumini wote.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba nisikie kidogo hapa. Tunataka tuombe toba Kwa nini mioyo ya watu inafifia kiibada? Hayo umeshiriki. Sasa unaweza usishiriki kabisa na hauli chakula cha matambiko, hauli wala sadaka zinazotolewa hizi hauli. Lakini sasa ile nguvu ya sadaka zinazotolewa kwa Mungu mwingine inafifisha roho ya uchaji kwenye mji. Nenda sehemu ambako huwa inasifika matambiko, sehemu yenye wachawi wengi, nenda kaangalie hali za watu kiroho. Hata kama una nguvu unashangaa unapigwa, una nguvu unapigwa. Kwa nini? Kwa sababu kule zinatolewa sadaka. Sasa tuombe toba kwa ajili ya ardhi iliyopokea sadaka zozote, yaani kwa ajili ya watu waliotoa sadaka kwa Mungu mgeni. Omba toba kwa ajili ya watu waliotoa sadaka kwa Mungu mgeni. Ukiona matajiri hawa sadaka hawatoi huku, kuna sehemu wanakotoa. Sasa wakivutwa kwenye hizo madhabahu zinafisha mpaka watu wengine ambao hawatoi sadaka, zinakamata mioyo yao. Mnaelewa hiyo? Sio chakula tu, yani sadaka ambazo zinatolewa kwenye matambiko au kwa Mungu mgeni. Ina maana Mungu anayepokea zile sadaka ndio anakamata mioyo ya watu kwenye mji. Utashangaa sasa kanisa linakosa nguvu kwa sababu ya kule kumepokea sadaka. Kwa hivyo naomba omba toba kwa ajili ya ardhi iliyopokea sadaka kwa Mungu mgeni au za Mungu mgeni. Umenielewa? Alafu sasa unapoomba toba hata hiyo mioyo iliyokufa kiibada kwa ajili ya watu, panuka sana, usiende tu binafsi. Nataka sasa utanuke kwa ajili ya wengine. Hamu yetu sisi tusikie saa hii watu wamejaa kwenye ibada. Wakitoka jioni kuna watu wengine watakuja wamejaa kwenye ibada. Tumetumika sehemu zingine kuna nguvu sana. Hapa mashindano yake ni makubwa, kwa sababu hawa watu wanavyozungumza wanaipiga madhabahu. Hii madhabahu ni kiongozi, sawa? Ndio maana vita yake si ya kitoto. Tuko pamoja? Vita yake ya hapa si ya kitoto. Mahali hapa, yani huu moto ambao tunawasha, ili kanisa lingekuwa dogo. Asubuhi panafunguliwa, saa 12:30 mpaka saa 1 kunafunguliwa, watu wanaabudu. Saa 5 watu wako hapa, saa 7:30 tunaomba, jioni watu wako hapa, isije kidogo. Sasa kwa sababu mioyo ya watu wengi imekamatwa huko, yaani mimi nataka udili na hiyo mioyo ya watu waliokamatwa huko ili waje kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli. Hizo sadaka ambazo zimewafisha hata kama hawajala, lakini mioyo yao imekamatwa. Sijui kama nazungumza mnanielewa. Yaani sauti ile ya nguvu ya sadaka kwa madhabahu za adui ndio sasa inayotawala. Sasa kama inatawala ile, ina maana inapiga sauti za mioyo, yaani inapiga mioyo ya ibada kwa watu wanamwabudu Mungu wa kweli. Hivi nimeeleweka? Na kama mwingine hajanielewa hivi. Yaani wewe hujala, hujashiriki, lakini sasa moyo wa ibada unashangaa kule ndani unapigwa, yaani hupendi kuomba, huna nguvu ya kuomba. Nini? Kwa sababu lazima utafute uso wa Mungu sana sana ili uweze kushinda. Vinginevyo unashangaa tu na wewe ibadani hupendi kumtolea Mungu, na kwa sababu sadaka zetu tunatoa kidogo, ndio kabisa mioyo yetu inafungwa kabisa. Kwa hivyo hawa watu hebu tuombe Mungu ashughulike nao. Tumwambie Bwana asamee. Mungu avunje ile nguvu ya sadaka iliyokamata miji, iliyokamata mji wa Iringa. Nguvu ya sadaka kwa Mungu mgeni. Hii naona kama unielewi. Sawa jamani? Yaani sema kwa jina la Yesu. Ee Jehova, ninakuja mbele zako kwa ajili ya ardhi ya Iringa, kwa ajili ya ardhi ya Iringa, kwa ajili ya ardhi ya mkoa wa Iringa. Tunaomba toba juu ya sadaka za damu, za wanyama, za ndege, za kuku. Ee Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya ardhi ya mji wa Iringa iliyopokea damu za sadaka kwa Mungu mgeni, hivyo imekamata mioyo ya watu wasipende kumcha Bwana, wasipende kumcha Bwana. Ee Jehova, hivyo wamekamatwa hata watu wengine wanainuka kiuchumi kushuka. Ee Bwana, leo tunaomba toba juu ya hiyo sadaka iliyotolewa Kwa mungu mwingine, kila sadaka za fedha, za pombe, za wanyama, sadaka za damu za watu kwa njia za ajali, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya mji wetu wa Iringa, kwa ajili ya mioyo ya watu iliyokamatwa kiibada. E Jehova, samehe. E Jehova, rehemu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia sadaka ya damu ya Yesu iliyokuu sana iende sasa kwenye hizo madhabahu ambako walitoa sadaka kwa mungu mgeni. Tunapeleka hiyo sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Tunapeleka hiyo sadaka ya damu ya Yesu kwenye njia panda zilikotolewa sadaka kwa miungu mingine. Tunapeleka hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kwenye roundabout ambako zimepelekwa sadaka kwa mungu mgeni. Tunapeleka kwenye malango ya kuingilia Iringa. E Bwana, damu yako, damu yako ikafute, ikavunje maagano ya hizo sadaka za kipepo kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Iende hiyo sadaka, iende hiyo sadaka kwenye viwanja, kwenye maofisi. Tunapeleka sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ikapige kila nguvu ya sadaka za kipepo kwenye huu mji, kwenye masoko, kwenye mahospitali. Tunapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. E Jehova, e Jehova, kila moyo uliokamatwa na hiyo nguvu ya hizo sadaka tunaudai leo, tunaudai leo, kwa kuwa neno lako linasema nchi yote imche, imche Bwana na watu wote wamhofu Bwana. E Jehova, tunaachilia damu ya Yesu kwenye mioyo yao iliyokamatwa na madhabahu za giza na nguvu ya hizo sadaka. Tunazidai, tunazidai, tunazidai haki zao, ibada zao kwa Mungu wa kweli. Tunazidai ibada zao kwa Mungu wa kweli. Mahali hapa, mahali hapa pakajae, pakajae watu wanayekutana na Mungu wa kweli. Ewe shetani, achia watu hawa, achia watu hawa, achia mioyo yao, achia Iringa, achia Iringa, achia watu hawa masokoni, achia watu hawa kwenye njia panda, achia watu hawa, achia watu hawa kwenye maofisi, achia watu hawa waje kwa Bwana, waje kwa Bwana, wamche Bwana, wamtumikie Bwana kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wamche Bwana, wamche Bwana. Haya, shughulika tu na mioyo ya watu na hizi sadaka. Piga damu Yesu, piga ile nguvu ya hizo sadaka, piga ile nguvu ya zile sadaka ambazo hawajala wao, lakini zimekamata mji, zimekamata mji. Sio kama leo, twende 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 twende.
Tunaiachilia tu damu ya Yesu, tunaiachilia tu damu ya Yesu katikati ya mkoa huu, katikati ya mkoa huu tunaiachilia damu ya mwana kondoo, tunaiachilia damu ya mwana kondoo katikati ya mkoa wa Iringa, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu katikati ya mkoa wa Iringa. Kila sadaka iliyotolewa kwenye nchi, kila sadaka iliyotolewa kwenye nchi, tunainuka na sadaka ya damu ya Yesu, tunainuka kama makuhani, tunainuka kama makuhani, tunasimama kama makuhani, Tunaipatanisha nchi na enzi, tunaipatanisha nchi na enzi. Tunainuka kama makuhani, tunaachilia damu ya Yesu katikati ya nchi hii, katikati ya mkoa wa Iringa, tunaiachilia damu ya Yesu. Sadaka zozote zimetolewa, kila aina sadaka zilizotolewa katikati ya mkoa huu Bwana, sadaka zozote ambazo zimetolewa kwenye miungo, zimetolewa kwenye madhabahu za nguvu za giza zilizokwenda kuleta matokeo mabaya katikati ya watoto wako, tunainuka na sadaka ya damu ya Yesu katikati ya mkoa wote, katikati ya nchi ya Iringa, tunainuka na sadaka ya damu ya Yesu, tunainuka na sadaka ya damu ya Yesu, tunainuka na sadaka ya damu ya Yesu, tunaiachilia kwenye milima yote sadaka ya damu ya Yesu, tunaiachilia kwenye milima, tunaiachilia kwenye mabonde, tunaiachilia kwenye mito, tunaiachilia kwenye njia panda, tunaiachilia kwenye rangi ya bato zote sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu tunaiachilia kwenye mkoa, tunaiachilia kwenye mkoa. Mfalme wa falme, tunainuka kama makuhani, tunasimama kama makuhani, tunainuka kama makuhani, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu katikati ya mkoa wote, katikati ya nchi. Tunainua sadaka ya damu ya Yesu kutokea kwenye nchi, kutokea kwenye nchi. Tunainua sadaka ya damu ya Yesu, tunainua sadaka ya damu ya Yesu. Sadaka ambazo wamezitoa wao hazitakuwa na matokeo katikati ya mkoa huu, hazitakuwa na matokeo katikati ya nchi hii. Sadaka zozote wametoa, sadaka zozote wametoa, iwe ni kafara za watu, iwe ni kafara za wanyama, iwe ni kafara za ndege, tunainuka na sadaka ya damu ya Yesu, tunainuka na kafara ya Yesu, tunainuka na kafara ya Yesu, tunainuka na sadaka ya damu ya Yesu kwenye huu mkoa, kwenye huu mkoa wote, kwenye nchi ya Iringa, kwenye nchi ya Iringa, tunainuka na sadaka ya damu ya Yesu, tunainuka na sadaka ya damu ya Yesu. Sadaka zozote zimetolewa, tunainua sadaka ya damu ya Yesu iende ikashughulike na hizo sadaka ambazo zimetolewa kwenye miungo, kwenye madhabahu za giza. Tunainua sadaka ya Yesu iende ikashughulike na madhabahu zote za miungo ambazo zimepokea kafara, zimepokea sadaka. Tunainua sadaka, tunainua sadaka ya Yesu, tunainua sadaka ya Yesu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Iringa pokea, Iringa pokea damu ya Yesu. Iringa, Iringa tunakusemesha. Iringa, Iringa, nchi, nchi tunakusemesha. Pokea damu ya mwana kondoo, pokea damu ya mwana kondoo. Nchi, nchi, pokea damu ya mwana kondoo. Mazuio yote yaliyowekwa ndani yako yanaondoshwa. Mazuio yaliyotolewa kwa njia ya sadaka, hayo mazuio yaliyotolewa kwa kafara, kwa kuua watu. Iringa pokea ile damu ya mwana kondoo. Iringa fungua malango yako, Iringa fungua malango yako. Pokea damu ya mwana kondoo, pokea damu ya mwana kondoo. Yoyote ameanuia ndani yako, yoyote ameanuia ndani yako. Mchana leo tunayatangua maneno yote, maneno yote yaliyonenwa kwenye sadaka zao, hayo maneno yaliyonenwa kwenye sadaka yao tunayatangua kwa mamlaka, tunayatangua kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yaliyonenwa, hayo maneno yaliyonenwa kwenye sadaka zao juu ya watoto wa Bwana, juu ya watoto wa Mungu, juu ya wana wa ufalme, tunainuka kinyume nayo, tunainuka kinyume nayo. Hayo maneno yote waliyosema, hayo maneno waliyosema kwenye sadaka, manuio walionuia kwenye madhabahu zao, wamenuia juu ya sadaka zao, juu ya wana wa Mungu, hayatakuwa na matokeo, hayatakuwa na matokeo. Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu katikati ya mkoa wote, katikati ya nchi hii. Yes.
Tunaiachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, tunaiachilia hiyo damu ya Yesu, tunaiachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, tunaiachilia hiyo damu ya Yesu kwenye madhabahu yoyote ya mkoa huu wa Iringa ambayo ilipokea sadaka za wanyama, sadaka za watu, sadaka za kila aina ambazo zimetumika kufunga mioyo ya watu, kufunga mioyo ya ibada, kufunga mioyo ya kila aina. Mungu, katika damu ya Yesu tunaiachilia hiyo sadaka ya damu ya Yesu, hiyo sadaka ya damu ya Yesu. Ninaingia na sadaka ya damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu za giza, kwenye ardhi hii ya Iringa. Ninaiachilia hiyo damu ya Yesu kwenye njia panda, mahali ambapo palitumika kufunga nafsi za watu, nafsi za watu, mioyo ya watu. Ninaiachilia hiyo sadaka ya damu ya Yesu ikomboe hizi nafsi, ikomboe hii mioyo ya watu, ikomboe hii mioyo ya watu. Kila Uzito ulioachiliwa kwenye mioyo ya watu, kwenye mioyo ya watu, kila kifungo kilichotumika kufunga mioyo ya Wanairinga, kufunga mioyo ya Wanairinga, kwa damu ya Yesu ninaenda na damu ya Yesu kwenye hii madhabahu ya kwenye miti, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hii madhabahu ya mti ambayo umesemeshwa, kufunga mioyo ya watu, kufunga mioyo ya watu, kufunga mioyo ya watu, kufunga mioyo ya watu, giza uliloachiliwa ndani ya mioyo ya watu, uzito ulioachilia ndani ya mioyo ya watu, kukata tamaa ulikoachilia ndani ya mioyo ya watu, ninailipa hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu. Nafsi zote zilizofungwa, mioyo yote iliyokamatwa, mioyo ya watu iliyokamatwa, ninaingia na damu ya Yesu kwenye hilo shimo ambapo mioyo ya watu imedumbukizwa huko kwenye mkoa huu wa Iringa, kwenye mkoa huu wa Iringa, ninashuka na damu ya Yesu, ninashuka na damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia hiyo damu ya Yesu, ninaimimina hiyo damu ya Yesu mahali popote ambapo mioyo ya Iringa imekamatwa, nafsi za watu zimekamatwa, fikra za watu zimekamatwa, hii mioyo iliyokamatwa ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu. Kila kifungo kinaachia, kila kifungo kinaachia, kila kifungo kinaachia. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye ardhi hii ya mkoa wa Iringa, ninaiachilia damu ya Yesu. Kila damu zilizomwagwa kwenye hii ardhi ya Iringa kama sadaka, kama sadaka, kama sadaka, ili kufungwa mioyo ya Wanairinga, ili kukamata mioyo ya Wanairinga, kwa damu ya Yesu ninaiachilia hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya mwana kondoo. Hii mioyo inafunguliwa, hiyo moyo inaachiliwa, hii mioyo ya watu inafunguliwa, inaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaiachilia hiyo damu ya Yesu kwenye njia panda, ninaiachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kwenye hii mioyo ambayo imesemeshwa kwenye njia panda, kwa damu ya Yesu. Sadaka zote za nazi zilizopasuliwa kwenye anga, zilizopasuliwa kwenye njia panda, ili kukamata mioyo ya watu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya kila aina ambavyo vilitumika kufunga mioyo ya Wanairinga, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia sadaka ya damu ya Yesu ikafungua hiyo mioyo, ikafungua hiyo mioyo. Uzito uliowekwa kwenye mioyo ukaachiliwa, ukaondoke, ukayeyuka kwa damu ya Yesu, ukayeyuka kwa damu ya Yesu, ukatoka kwa jina la Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye misingi yote Iringa, kwenye misingi yote Iringa, ninaipeleka damu ya Yesu mahali popote ambapo adui amekwenda kukamata mioyo ya Wanairinga kupitumia malango ya mkoa huu wa Iringa, kwa damu ya Yesu. Pembe nne za mkoa huu wa Iringa ninaipeleka damu ya Yesu, ninainyunyiza ile damu ya mwana kondoo, ninainyunyiza ile damu ya mwana kondoo kwenye hii ardhi ya Iringa, kwenye pembe nne za Iringa, kwenye njia panda zote, kwenye miti yote, kwenye makaburi yote ambako huko ilipelekwa sadaka za giza, sadaka za kuzimu, ili kukamata mioyo ya Wanairinga, ili kukamata mioyo ya watu. Ninaipeleka hiyo damu ya Yesu, ninaipeleka hiyo damu ya Yesu kwenye maji yote, kwenye mito yote, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu. Maji yote ambayo yalipokea damu, yalipokea sadaka za kuzimu, yalipokea sadaka za giza, ili kukamata mioyo ya watu, ninaipeleka damu ya Yesu ikafungua hiyo mioyo ya watu, ikafungua kwa damu ya Yesu. Ninailipa hiyo damu ya Yesu, ninailipa hiyo damu ya Yesu. Mahali popote tumekamatwa, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Ninaifungua hiyo mioyo ya Wanairinga mahali popote nafungua, mahali popote nafungua kila gereza ambalo mioyo hii imefungiwa, Yesu ninaipeleka hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita kwenye madhabahu yote inapita, mahali popote ambapo hii mioyo imefukiwa, uchawi wa kwenye ardhi, ninaipeleka damu ya Yesu, ninaipeleka damu ya Yesu ipite kama tetemeko. Ninapeleka damu ya Yesu kwenye ardhi ya mkoa wa Iringa, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapasua makaburi yote ambayo Pokea hiyo mioyo, inaachia kwa jina la Yesu, inaachia kwa damu ya Yesu, inaachia kwa damu ya Yesu. Mioyo iliyokuwa imefungwa inaachiliwa kwa jina la Yesu. Huzuni zinaondoka, mauti yanaondoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ukiwa unaondoka kwenye mkoa wa Iringa, hasara zinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Uzito wa kila aina unaondoka kwenye mioyo ya watu, unaondoka, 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 unaachiliwa, unaachiliwa. Ewe mkoa wa Iringa, ewe ardhi ya Iringa, wewe ni mtumishi wa Mungu, vyote ulivyopokea kama sadaka ya kufunga mkoa, ya kufunga nafsi, ya kufunga akili, za kufunga mioyo ya watu, kufunga biashara za watu, kufunga ndoa za watu, kufunga watoto wa watu, kufunga elimu za watu, kufunga utumishi wa watu. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Wewe ni tumbo la uzazi. Oh, kwa damu ya Yesu ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hilo tumbo la uzazi. Hivyo ulivyoachiliwa, mimba uliotungishwa, mimba ya uharibifu, mimba ya uharibifu ya kukamata mioyo ya watu, oh, kwa jina la Yesu leo linapasuka hilo tumbo lako. Ewe tumbo la ardhi ya Iringa, unapasuka, unajifungua, unaondoa kabisa huo uharibifu uliowekwa kwenye hilo tumbo lako, kwenye hilo tumbo lako, kwa jina la Yesu. Hautakamata tena mioyo ya Wanairinga, mioyo ya watu, hautaleta hasara tena, hautazalisha uharibifu tena, hautazalisha magonjwa tena, hautazalisha mauti na mapooza, hautazalisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achiliwa kwa jina la Yesu, achiliwa kwa damu ya Yesu, achiliwa kwa jina la Yesu. Wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa. Iringa umebarikiwa, mioyo ya Iringa imebarikiwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunayabariki malango ya Iringa, ardhi ya Iringa. Umebarikiwa, umetamkiwa laana, tunakutamkia baraka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mioyo ambayo ilitamkiwa laana, tunaitamkia baraka, tunaitamkia kufunguliwa kwa damu ya Yesu, tunaitamkia kuwa huru kwa jina la Yesu. Wote waliokuwa wametekwa na malango ya giza, tunawatamkia ya kwamba hawatakuwa mateka tena. Iringa sio mateka tena, ardhi ya Iringa sio mateka tena, madhabahu ya Iringa sio mateka tena, kanisa la Iringa sio mateka tena, malango ya uchumi ya Iringa sio mateka tena, sio mateka tena, sio mateka tena. Vipawa viachiliwe, vipaji viachiliwe, karama ziachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uko huru, uko huru, uko huru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malango yafunguke, mfalme wa utukufu anaingia kwako Iringa, anaingia kwenye mioyo ya Wanairinga. Oh, huyu mfalme Yesu apite sasa, apite sasa. Ninampeleka huyo mfalme wa utukufu apite kwenye malango ya Iringa, apite kwenye mioyo ya Wanairinga, apite kwenye ardhi. Huyu mfalme wa utukufu apite kwenye miti, apite kwenye makaburi, mahali popote ambapo moyo wa Mwanairinga ulikamatwa. Oh, ninampeleka huyo mfalme wa utukufu, huyo mfalme wa utukufu akaingia kwenye moyo wa Iringa, akaingia kwenye tumbo la Iringa, akaingia kwenye malango ya Iringa, akaingia kwenye madhabahu ya Mungu ya Iringa, akaingia kwenye madhabahu za watu walizozijenga huko kwao. Hizo madhabahu ikaingiliwe na Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu katamalaki, Yesu katamalaki kwenye hiyo mioyo, kwenye hiyo mioyo. Nuru ya Kristo iangaze ndani ya mioyo ya watu wa Iringa. Nuru ya Kristo ikaangaze kwenye ardhi, nuru ya Kristo ikaangaze, ikaangaze, ikaangaze kwenye maji, nuru ya Kristo ikaangaze kwenye mito, ikaangaze kwenye mabonde, ikaangaze kwenye milima, ikaangaze kila mahali, maana wewe ni mtumishi wa Bwana. Oh, nchi na vyote ni mali yako Yesu, ni mali yako Yesu. Iringa ni mali ya Bwana, ardhi ni mali ya Bwana, mito ni mali ya Bwana, mioyo ya watu ni mali ya Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ukatamalaki, ukaangaze, ukaangaze kwa ajili ya utukufu wa Yesu, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Oh, tunaliinua jina la Yesu kwenye mioyo ya Wanairinga.
Iringa, kwenye ardhi ya Iringa, kwenye madhabahu ya Iringa, tunaliinua jina la Yesu, tunaliinua jina la Yesu. Kwenye visima tunaliinua jina la Yesu, kwenye milima tunainua jina la Yesu, kwenye upepo tunainua jina la Yesu. Upepo ukavume, ukataje jina la Yesu, ukaite jina la Yesu, ukaseme jina la Yesu. Kila mahali jina la Yesu, kila mahali jina la Yesu, kila mahali masikio ya watu yakalisikia jina la Yesu, yakalisikia jina la Yesu. Mioyo ya watu ikafinywange tena, jina la Yesu likaingia ndani yao, jina la Yesu likaingia ndani yao, wakaone tumaini tena, wakaone kuinuka tena, Iringa ikaone kuinuka tena, Iringa ikaone fursa tena ya kwamba inainuka, ya kwamba inainuka, ikatiwe nguvu tena, ikatiwe nguvu tena, Iringa itiwe nguvu, Iringa itiwe nguvu, watu watiwe nguvu, watiwe nguvu kila eneo, watiwe nguvu kila eneo, watiwe nguvu kila eneo, miguu yao ikatiwe nguvu, ikatiwe mamlaka, ikatiwe mamlaka. Wanapokanyaga, wanatawala, wanamiliki kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Oh Bwana Yesu, tunaachilia neema yako ya kutawala kwenye malango yetu, ya kutawala kwenye mji wetu. Tunaiachilia hiyo neema ya Yesu ya kutawala Yesu, ya kutawala ikawe ndani ya watu, ikawe ndani ya miguu ya watu, ikawe ndani ya watu. Uwezo wa kutawala, nguvu ya kutawala, mamlaka ya kutawala ikawe ndani yetu, ikawe ndani yetu, ikawe ndani yetu. Kila tunapokwenda, kila tunapokanyaga, Mungu tunatawala, Mungu tunamiliki kwa utukufu wako, kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema ewe mwezi, sikia neno la Bwana, achia wana wa Iringa kiibada. Enyi nyota mliokaa kwa majina yenu, mmekaa kimaumbo, sikia neno la Bwana, achia wana Iringa, achia wana Iringa, achia wana Iringa kiibada, kiuchumi. Ewe mwezi unavyoanza, unapokuwa mwishoni, unapokuwa nusu mwezi, sikia neno la Bwana, achia wana Iringa, achia uchumi wetu, achia wana Iringa, achia uchumi wetu. Hautafyeka watu, hautafyeka mioyo yao, hautafyeka wewe mwezi, hautafyeka maisha yetu, hautafyeka uchumi wetu. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Iringa ni mali ya Bwana na watu hawa ni mali ya Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sikia enyi sayari zote, sikia enyi sayari zote, achia wana Iringa, achia wana Iringa kiibada, waje mahali hapa, waje mahali hapa, wamtumikie Bwana na vipawa vyao na mali zao. Matajiri waje, wasomi waje, wenye vyeo waje, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia na watoto wetu, achia na watoto wetu, achia, achia ibada zao na hali ya uchumi wao, iachiliwe saa hii, iachiliwe saa hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikieni enyi mito, sikieni enyi mito, achia, achia mioyo ya Wanairinga, mioyo ya Wanairinga, achia mioyo ya watoto wetu, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mioyo mlioifungamanisha kwenye maji, tunawafungua, tunawafungua, tunawafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa leo. Wako huru hao watu kiibada kwenye masoko yote, watu waachiliwe, watu wafunguliwe, mahospitalini.
Watu waachiliwe, watu wafunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Piga Yesu makofi mengi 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 mengi. Na kuhakikishia haya maombi tunayoomba ndani ya hizi siku 40 kuna vitu vitatokea. Tena unapoomba hivi utashangaa hata wewe mwenyewe ukifanya biashara inafunguka. Unajua kwa nini hatupandi? Sababu ya huo uvuvio wa adui, yani wa kipepo umekamata. Kwa hiyo sasa wewe unaanzisha mradi hauwezi kusurvive. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna nguvu inawavuta. Sema achia, achia uchumi wangu kwa jina la Yesu. Achia, achia ibada yangu, uchaji wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shika sadaka yako sasa. Nilikuwa natamani hapa niwaite wote ili tuombe sasa. Zibaki dakika 10 hizi ni chache mno. Tutabaki na wahitaji, wale wanaohitaji maombi na maombezi, ushauri, na ukiona vitu njoo tuambie viongozi. Waone wachungaji tunao, tuone nasi, muone mwinjilisti, nione, ili tujadili kwa pamoja tunalibebaje. Haya maombi una vitu unaweza kuviona, sawa eh? Naomba uje tusemezane ili tujue namna ya kutoka. Tutaomba. Haya maombi yako vingine vipengele viko humu. Kama nilivyosema utachukua kwa 500 500, ila usichukulie sadaka ya leo. Sadaka hiyo uliyopanga kutoa itoe. Kama hutachukua leo utachukua hata kesho, lakini 500 500 uwe nayo. Muombaji yeyote hata kama ni mgeni, haya maombi uyachukue, sawa? Alafu yatunze, uyatunze. Yaani uyatunze haya maombi, sawa? Haya ni yale kipengele kingine yamebeba, yana maombi kama 20. Sawa? Nafikiri kesho mchungaji ataanza kutufafanulia namna kusimama. Yaani sio hatuhubiri, ni agenda ya kimaombi. Sawa? Kwa hivyo hata hivi utaona tutapata maelekezo kineno. Alafu hata omba naomba kwa upana. Shika sadaka. Kumbuka sadaka leo pia ni lango la wiki. Ni lango la wiki. Unapokuja hapa tutaomba, afu atakuja mchungaji kutubariki. Unapokuja hapa tutachukua hizi bahasha. Hizi bahasha ni kwa ajili ya watu, kwa ajili ya tutamtolea Mungu siku ya kesho, kwa ajili ya walinda madhabahu, watunza madhabahu. Tuko pamoja? Unamtolea Mungu kwa ajili ya watunza madhabahu. Na kuambia utaona baraka za Bwana. Humtolea mwanadamu, unamtolea Mungu kwa ajili ya walinda madhabahu. Are you there? Kuna wengine wamechukua bahasha afu mnazikacha huko hamleti. Mimi mnaleta, hata kama umeshinda kesho unaleta siku inayofuata. Usibaki nayo bahasha nyumbani ukaandikia barua. Usiandikie barua, ingawa zamani unaandikia barua kwa umpendaye. Sasa hiyo tumekupa kwa ajili ya sadaka. Shika sadaka yako. Sema Bwana Yesu, nakuinulia sadaka yangu, alama ya utambulisho ya kwamba nimekuja. Sema kwa uhakika ya kwamba nimekuja kwenye madhabahu yako. Ee Jehova, iangalie sadaka yangu. Najua haitoshi, lakini ipo sadaka iliyo kuu ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Na kwa hiyo sadaka unifunike kwa ulinzi wako dhidi ya visasi na roho za uharibifu zilizokaa kwenye miji, zilizokaa kwenye njia, zilizokaa kwenye anga. Ee Jehova, najifunika mimi na familia yangu. Yesu, sikia kuomba kwangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Mungu mtakatifu akubariki na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie nuru za uso wake, akupe amani, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutabaki na wale ambao wanahitaji maombezi, ushauri.
Lakini ukiona unabarikiwa kuondoka na mvua, basi izidi kuwa baraka.